Kithure Kindiki 100%.
Usivunjike moyo, hata kama ulivunjwa moyo jana, kuna matumaini ya mtu uliyopandwa.
Nimeona watu wa Mount Kenya wengi wamenitukana, wamenitukana kosi nilisema eti waombe Uhuru Muigai Kenyatta msamaha.
Usikufe tena, hata kama ulifutwa kazi na kampuni haijafungwa, na kuunganisha na baraka zako.
Nitarudia tena,
Hata kama wamesema wamekuzalisha wakakuacha, Mungu ameandaa mume atakayekupenda vile ulivyo.
Uhuru Muigai Kenyatta aliongoza hii nchi na akawaacha, akasema akawapatiana kwa Raila Amolo Odinga, mkakataa Raila. The reason why mlikataa Raila, amuna Raila na Martha Karua.
Biblia ikasema
Mimi kwa sauti ya Uhuru Muigai Kenyatta niliamka mapema nikawekea Raila na Karua kura, lakini mambo ilipoendelea na Ruto akachukua, as a country we moved on.
wanatoa mashauri wasemao, watu wanachunga uovu, wanasema wakati wa kujenga nyumba sio karibu, wakati wa kuinuka sio karibu, wakati wa kuolewa sio karibu,
Na kama sisi tukafanya uamuzi wa kusupport the president so that the country can move forward. Gachagua alichukua kama deputy president, akaendelea kuliko anyenyekee, alikataa kunyenyekea, anataka kuoverpower his boss ambaye ni Ruto, ikakataa kuwezekana, akaimpeachiwa.
wakati wa kujenga nyumba sio sahi. Na kuna watu wanapata zile kanisani, watu wanakujaga, mtu ako na 50 years, lakini anakuambia pesa nilikuwa nyumbani nimejenga miaka kama kanyumba kama mabati 15. Unashangaa hii miaka 50 ilikuwa inaenda wapi?
Alipoimpeachiwa, Kindiki amechukua kama deputy president.
Kumbe kuna mtu alifunga uovu na akasema wakati wa kujenga sio saa hii.
Nashangaa tena the same person mwenye alikataa kuambo kunyenyekea mbele ya rais akatolewa kwa mamlaka, ndiye anarudi eti anajaribu eti kupea watu wa Mount Kenya mwelekeo.
Angalia ndugu zako, angalia ndugu zako. Saa zingine kigusa boma yenu inaweza kuwa na watu walijenga uovu, wakasema wakati wa kuinuka sio saa hii, na tunataka mtu anafanya kazi na ni wa kizamani, lakini ikifika wakati anakufa, anapelekwa nyumbani, ameanikwa juu ya Nissan, sanduku imewekwa juu ya Nissan na imefunikwa kwa pepa ya black, halafu anainua na tumama tumefunga vitambaa.
Au kana a failure anawandanganya, anaweza washika mkono. Hiyo inawezekana kweli? Wakikuyu mrundi kwa serikali ambayo mlitafuta, mushike President Ruto mkono amalize term yake ya miaka 10.
Natangaza, sio wewe.
Kutoka hapo mjipange.
Wanaotaka uende kwa jamii za ushago, vichwa tawaibisha kwa jina la Yesu.
Lakini for now blackmailing the government,
Siongei na wewe, naongea na jirani yako.
eti Gachagua anataka kutumia njia zote kufuruga Ruto, kufuruga Ruto.
Wakati wa kujenga nyumba sio sikia,
Mkifikiria eti before 10 years you can take over the power, hiyo msahau.
hainamaanisha unaweza kuwa unafanya kazi, lakini kuna mtu alifunga mikono usiku, na tunaona wakati mtu anapelekwa nyumbani, ako juu ya kanisa majala, akifika kule ushago, wanachimba kaburi yake, wanamjengea kanyumba kama matope ama mabati ya ovyo ovyo.
Ukweli unauma na hiyo ndio ukweli. Before 10 years, before 10 years, msifikirie eti kuna mmoja kutoka mountain sijui Kisii ama Ukambani atakuwa rais. President Ruto is the president until 2032.
Na huyu mtu alikuwa mwalimu, huyu mtu alikuwa mfanyabiashara, huyu mtu alikuwa anaenda kwa muhindi, alikuwa anaenda place lakini kumbe kuna mtu alikuwa amefunga uovu, akasema atakuwa anafanyia tumbo na mdomo, na tunaona kuna watu hapa kazi unafanyanga ukizaa unakasirika leo,
Wewe Kalonzo, Kikuyus will never vote for you. 15 years you have been supporting Raila Amolo Odinga. Wanasema hawezi kupigia kura, wanasema hawawezi kurundishia mkono sababu wewe haiwapea au kuwapea, kwa hivyo hawawezi rundisha. Matiang'i, no one will vote for you.
lakini Bwana amenituma nikuje niondoe uovu na nikwambie unaenda mbali, hata kama uendi mbali, nitakuposti by force.
This is the reason. This is the reason. The only tribe in this Kenya, eti mama mzee anashikangwa, anawekelelewa ni mchawi, anachapwa, anavurutwa, anauawa.
Uende mbali usaidie ndugu zako, uende mbali usaidie dada zako, uende mbali uondoe aibu kwa baba na mama yako.
Mnajua ni kabila gani? Siku ingine last year ama this year niliona mama ameenda kwa matanga ya bwanake waliachana innocently, anakamatwa, anaambiwa afanye mila.
Sitaki wanawake wengine, nasema haya mapito haikunionyesha. Kama haya mapito haikunionyesha wanaume,
Hiyo kabila kweli inaweza ongoza?
Haiwezi.
kama haya mapito haikunionyesha wanawake, leo ninakuombea, hata kama wazazi wako walikufa wakakuachilia,
Huyo Matiang'i, maisha yangu yote sijaiona akismile. Amevalia ngozi ya kondoo.
Matiang'i ni mchawi.
Better President Ruto more than 20 times rather than Matiang'i.
Duniani shambani la Kambale.
Matiang'i is a no-go zone. Huyo amejificha na hatapata kura. Au timu ingine yote they are pretending wanaweza okoa hii nchi.
Sio saa
Hawawezi okoa hii nchi. They are pretenders.
hawa ni wale watungao Nilishatangaza kwa hawa ndio watu, ambia hakuna kitu inafanyikanga kwa maisha mwanadamu bila sababu.
They are hungry for power and they cannot help mwananchi wa kawaida. The thing is, watu wape Ruto time. He is barely three years in power. Mnataka afanye miujiza?
Hakuna kitu kitawahi fanyika kwa maisha yako kwamba kilifanyika tu.
Lazima Ruto apewe time, pole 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 pole.
Kuna Mungu mkubwa, ni Mungu anipatie Mungu Baba awe Mungu au uzima, ambaye nitainua mimi mikono na niambie Bwana, ondoa uovu kwa mtoto huyo.
Ataangalia hao vijana Gen Z, ataangalia mamama kwa wazee na kila kitu itaenda sawa. Lakini eti mnafikiria mtamharakisha mara muingie State House, State House, ati muingie State House. Mliingia.
Mimi nilikuwa nimerushiwa uovu, mama yangu alikuwa
Hey!
Wajaribu next.
analia kwa uchungu, anasema kwani sikuzaa, maana tulikuwa tunatembea wote mkono kwa shingo, hakuna mtu amesaidika, hakuna mtu amefanya kazi isipokuwa kazi za nyumba na kufanyia watu vibarua.
State House is a no-go zone. Don't try. Ukienda tu hapo mzazi wako atalia bure. Vijana wajishughulishe. Hata vile vile President Ruto tunakuomba, sikiza hawa vijana waelewe wanataka nini.
Lakini Bwana alipofungua macho yangu nikaona hii ni uovu, nikakutana na mtu mbali
Sikiza matakwa yao.
Akaniangalia akaniambia, kijana, wewe ndio taa ya kufungua boma yenu, wewe ndio taa ya kufungua kwa boma yenu.
Keep them busy because it seems they are jobless. Most of them, they are jobless.
Na wakati
Hata hapa Jacaranda, Bwana Kithure Kindiki, kuna vijana wengi sana hapa hawana kazi na wote wana kusupport, wana support serikali.
na Wakamba, kufungua mtoto wa mtu.
Bwana Oscar Sudi, tunakualika hapa Jacaranda, kuja uone vile unaweza saidia vijana wengi hapa sana hapa Jacaranda.
Nairobi tu, usikae Nairobi. Kuna kile kimekuleta usikae Nairobi na urudishe kwa sanduku bila kusaidia wanaokutaka.
Kuja uwainue, give them hizo wheelbarrow nini, bonda bonda, hizo matinga wapatie
Na mtoto wa ahadi, kila boma inakuwaga na msichana. Mungu anampatia kibali, anaenda kule nje, anarudi, anatoa watu kwa aibu.
vijana. Wengine hawatoki kwa barabara kupenda, ni kazi hawana.
Kila boma ina kijana anayetoa watu kwa aibu.
Kwa hivyo do something so that they can get employment.
Boma iko na mtoto anaitwa Makesi Mhiga.
Kule kwetu Meru, kuna siku Gachagua alikuwa huko
Akiwa hapo madhabahu inasaulika, akiwa hapo madhabahu inapungua, akiwa hapo vitu vinabadilika, akiwa hapo hakuna mchango ya kuchanga choo, kujenga choo, mchango wa kujengea mama yao nyumba.
akasema ile hoteli rais anaanzisha Meru, eti wa Meru wasikule huko. Wewe uko na kichwa mzuri. 2 years ulikuwa deputy president, hujawahi jenga hata choo Meru. Rais saa hii anajenga hoteli kubwa.
Akiwa hapo barabara boma linabadilika, akiwa hapo nyasi
Hii hoteli ipe vijana kazi. Hii hoteli inue uchumi wa Meru. Eti unasema wa Meru wa boycott.
kwa boma.
Sisi wa Meru si wa kabila.
Kuja kutafuta huyo mtoto, siko hapa kwa sababu ya kila mtu.
Sisi wa Meru tutaingia hiyo hoteli ya rais, tutasupport. Na president, ukitaka hata kujenga hoteli 10 Meru, kuja ujenge.
Aliyetuma mtu akaniokoa kwa jela, amenituma hapa niokoe mtoto ambaye anasema ninakataa chakula sikatae, ninavaa sikatae, nina nyumba nimalipa rent sikatae, lakini siishi maisha ile nataka, kulingana na ndoto yangu.
Na hata kama hauna shamba, niko na shamba yangu haina kitu, yani sijafanyia kazi, kuja nitakupatia ujenge hizo affordable housing huko. Fanya maendeleo Meru County. Ile kelele ya Gachagua uliona ni kelele tu, watu wa Meru wako na wewe 100%.
Nina ndoto kubwa, nina maono makubwa, lakini sijui wale.
Kuna nafasi uliahidi za kazi, ulikuwa upee Mr.
Nitarajie niishi ndoa ya amani, nilitarajia nikae vizuri,
Linturi na upee Munya. Wao uliona walienda ile ya chama ya Gachagua ya kiziwi ya kutosikia.
leo kuna walisha moyo wangu, Bwana ananituma kwa huyo mtu, na leo
Sasa kwa sababu hizo nafasi bado hujapeana, tafadhali, there are so many jobless young people in Meru County.
tuma uovu kwa boma yenu, kila mtu anasema uovu uondolewe.
Still hizo nafasi tunazihitaji.
Raise up your hand higher.
Kule Igembe tunahitaji hizo nafasi. Those two positions you promise, bado tunataka usipeane Meru County.
Kuna watu wako kwa uwanja huu,
Mambo ya miraa usisahau rais.
Mungu alikuleta hapa ukombolewe.
Hatuna market ya miraa.
Mungu alikuleta hapa ukutane naye.
Ukiappoint mtu hata mmoja, hata mimi kazi yangu iwe ni kwenda one country to another kutafutia miraa market, itakuwa muhimu sana.
Funga macho. Akitaka kufungua mtu huwa anatuma mtu. Akitaka kufungua wana wa Israeli ya Musa.
Cause miraa is everything in Meru County.
Kuna watu wako hapa, hawako tu hapa sababu ya crusade, wako hapa maana Bwana anataka kufanya kitu.
Tunakula, watoto wanakunywa, ndoa zinaendelea sababu ya miraa. And right now nothing is going on in Meru County kwa sababu hiyo mmea haina soko.
Wao walilishwa na kuwakomboa.
Tafadhali President, angalia mambo ya miraa.
Kama ni wewe ninaongea na wewe.
Asanteni sana.